Huku wasiwasi ukiwa juu ya nani atakayeweza kumkomesha Sumala. Hadithi ya filamu ya Sumala inahusu familia moja katika kijiji kimoja cha Indonesia ambapo mwanamke anayeitwa Sulastri akiwa na tamaa ya kupata watoto baada ya miaka mingi ya ndoa anafanya mkataba wa giza na nguvu za kishirikina. Kutokana na mkataba huo, Sulastri anafanikiwa kupata mapacha, mmoja ni Kumala, mtoto wa kawaida lakini mwenye matatizo ya kimaumbile, na mwingine ni Sumala, mtoto wa kishetani mwenye sura ya kutisha. Soe, baba wa watoto hao, anamuua Sumala kwa hofu ya mwonekano wake na kuzaliwa kwake kishetani. Hata hivyo, roho ya Sumala haipotei bali inaanza kulipiza kisasi kwa kijiji, ikisababisha mauaji ya watoto na vifo vya kutisha vinavyotokea kimoja baada ya chengine.
Tetap nggak mungkin Kumala yang melakukan.
Kijiji kizima kinatumbukia kwenye hofu na mateso. Katika hadithi hii, nguvu za kishetani na roho ya Sumala zinaendelea kusababisha machafuko, huku wakazi wa kijiji wakishindwa kujua jinsi ya kuzuia mauaji hayo. Kumala aliyesalia hai anakuwa sehemu ya mgogoro wa kijiji, huku wasiwasi ukiwa juu ya nani atakayeweza kumkomesha Sumala.
Dolanan yuk.
Ni filamu ya kutisha ikiwa na mchanganyiko wa hadithi za nguvu za kishirikina na hofu inayotokana na siri za familia ambazo zinawaletea maafa.
Kumala. Kumala. Sumala.
Bapak ibu nggak pernah cerita kalau kamu punya kembaran.